Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu sana kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Tukukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu. Tuendelee kupeana updates kibao ambazo zinakuwa zimejili hapa. Mambo 10 niliyoyaona Alliance versus Simba. Namba 1, Jonas Gerald Mkude. Wow. Kwangu ndo alikuwa man of the match. Yes. Ameimarika sana kiuchezaji. 85% ya pasi zake zilielekea mbele. Akaipushi sana Simba kuisogelea Alliance. Movements zake kwenye box ni za akili sana. Haishangazi kuona amefunga mabao mawili kwenye mechi mbili. Lakini namba 2, Minziro. Naheshimu sana kazi yake, but leo alikuwa pua sana kimbinu. Kipindi cha kwanza aliiweka timu kwenye low block ikabie chini, huku akijua kabisa hana quality ya wachezaji wa kufiti kwenye plani hiyo. Walijazana nyuma na bado Simba walipiga pasi nyingi katikati ya msitu wao. Lakini namba 3, Beno Kakolanya. Performance bora sana kwenye mikono yake. Kuna mkwaju aliyoutoa kipindi cha kwanza ambao kama angeingia ingia ovyo lazima ungeingia direct. Alliance wangekuwa mbele kwa mabao mawili na pengine utulivu wa Simba ungepotea kabisa. Well done Beno. Lakini namba 4 ni Juma Nyangi Chongo. Yes, Juma Nyangi Chongo alionekana kwenye msafara wa vipofu peke yake kwa uwezo wake. Alikuwa na madhara makubwa kwa Simba kila alipokuwa na mpira mguuni. Acha niendelee kumfuatilia kwa ukaribu. Lakini namba 5 ni Chama. Akili yake ya mpira ilikuwa kubwa kuliko changamoto ya uwanja. Kila alipoisogelea 18 ya Alliance, kila mtu alihisi hatari. Binafsi naamini alistahili kufunga bao zaidi ya moja siku ya jana. Sven ambaye ni kocha wa Simba Sports Club, yes, alikuwa na plani B ya kucheza kirumba. Kipindi cha pili Simba walipunguza sana pasi fupi kwenye face ya mwisho ya uwanja. Kasi ikaongezeka sana pia kwenye kufanya maamuzi. Lakini 7, kipa wa Alliance alikuwa na makosa mengi sana. Bahati nzuri kwake, Simba walitumia dakika 45 za kipindi cha kwanza kumsoma. Wakachelewa kiasi. Wangemgundua mapema udhaifu wake, Alliance wangefungwa zaidi ya mabao 5. Lakini 8, Pascal Wawa. This lad ana akili sana. Yes, this lad ana akili sana ya mpira. Timing yake kupokonya mpira ni ya ubora wa juu mno. Ni hatari pia ukisogea juu. Yeah. Ni hatari zaidi anapoamua kupiga pasi ya mita 25. Lakini 9, Hassan Dilunga HD inayofanya kazi kwenye viwanja vibovu. Kuna chenga alimpiga mtu mmoja juu ya dimbwi la maji. Ilikuwa balaa. Ndiye kiungo pekee wa Simba mpaka sasa mwenye aina tofauti ya mpira katikati ya uwanja. Lakini 10, Kagere. Simba wanahitaji kumtengeneza Simba wanahitaji kumtengenezea nafasi nyingi sana kwenye eneo la mwisho, kurejesha confidence yake. Lakini haya yote ambaye ameandika ni nani basi? Anaitwa Ali Kamwe. Nimekuletea hapa uweze kuyafahamu yale ambayo aliyaona kupitia mechi ya Simba na Alliance au Alliance na Simba tarehe hii hapo ya 19 Januari 2020. Kipi ambacho wewe ulikiona kupitia mechi hiyo? Kipi ambacho wewe ulikigundua kupitia mechi ya Alliance na Simba? Lakini pia kingine, wadau wengi wanasema sana Simba jana ilikuwa na uwezo wa kuweza kufunga magoli zaidi ya yale manne ambayo wao walikosa. Ukiangalia Hassan Dilunga alikosa nafasi ya wazi, Meddie Kagere alikosa nafasi ya wazi, Sharaf Shiboub alikosa nafasi ya wazi, lakini walitengeneza nafasi nyingi sana ambazo walizipata. Lakini pia baada ya kuingia Ajibu naye alikosa nafasi. Ilikuwaje? Umakini kwao unapungua, wanahitaji kuwa na forward mwingine mpya kabisa ambaye anaweza akafanya kitu. Ukiangalia Boko naye aliingia akakosa nafasi. Hii inakuwaje kwamba wanakosa umakini mkubwa sana au ni nini? Wewe unayo nafasi pia ya kucomment kile ambacho unahisi ulikiona siku ya tarehe 19, siku ya Alliance pamoja na Simba pale katika uwanja wa CCM Kirumba. Nikukaribisha pia kusubscribe, kulike na kucomment video zetu. Tuendelee kupeana updates nyingi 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 kama hizi ambazo pia tunaendelea kukupatia hapa hapa kupitia Msela TV. Asante na karibu.